Refa ndo niliyemuona, kwa sababu huwezi kuniambia kwamba dakika 15 bila sababu. Alafu pia Mashujaa alikuja na mentality ya kuondoka na alama moja kama itawezekana, lakini akiondoka na alama tatu alhamdulillah, si ndio? Lakini kilichotokea kila mtu kaona. Yaani ni vitu hata ambavyo havitakiwi kuelezewa, kila mtu kaona kwamba refari kachezesha mechi kwa maelekezo kwamba ni lazima Simba ashinde. Mimi popote nilipoenda kuangalia mpira nimewaambia watu, hii game ina kadi nyekundu, hii game ina penalti. Na ndicho kilichotokea. Nilijua na nilishawahi kuongea mara kibao tu kwamba leo hii Simba anashiriki michuano ya kimataifa, si ndio? Hatujaona penalti. Lakini subiri warudi, penalti zitaonekana. Ndicho tulichokiona. Tunasubiri kuona kwamba nini watakacho kiazimia bodi ya ligi au kamati ya masaa 72 au TFF wao kama wasimamizi wa mpira la Tanzania, si ndio? Lakini watu tunapambana au bodi ya ligi wanapambana au TFF, tunaambiwa Tanzania ni ligi namba 4 barani kwa Afrika kwa ubora, alafu mwisho wa siku ndio vitu kama hivi. Tuna refa mmoja Arajiga alitoka kwenye michuano ya Kafu akaja kuchezesha dabi ya Azam na Yanga, si ndio? Amerudi kwenye michuano ya kimataifa kuchezesha, si ndio? Anarudi tena anachezesha, maana yake tuna refa mmoja, alafu unasema una ligi bora ya 4 barani Afrika kwa ubora. Ni vitu ambavyo ni nothing. Ni vitu ambavyo havistahili kuzungumzwa. Tusimamie sheria na kanuni ili tupate ligi bora barani Afrika iliyo halali na sio ligi ya mchongo mchongo. Kwamba linapokuja swala la Simba, Simba anacheza na Mashujaa, utasikia mpaka Simba ashinde. Kilichokuwa kimebaki ni kibao kusimamishwa kwamba mpaka Simba ashinde. Kusingekuwa na sababu ya kuongeza dakika mpaka Simba ashinde. Tunajua. Kwa hiyo sasa hivi mechi inayofuata ya Simba nadhani anacheza na Pamba kama sikosei, si ndio? Anacheza na JKT mechi inayofuata, Meja Jenerali. Tutaona madudu mengi mno.
Kwani kwa kuuliza tu labda leo mwamuzi amekosea wapi sasa?
Ulishiki. Unaona ni sahihi kuongeza dakika 15?
Kwani zilipotea ngapi dakika? Dakika zilipotea ngapi?
Half time ziliongezwa dakika ngapi?
6,
Kipindi cha pili jumla ngapi?
15, 21.
Extra time hiyo.
Extra time
Ina maana hii ilikuwa nusu finali extra time. Simba ameenda finali, si ndio?
Gani wale Mashujaa?
Nani? Nakuuliza swali. Kulikuwa na umuhimu gani wa kadi nyekundu? Golikipa alikuwa na kosa gani la kupewa kadi nyekundu? Maana nadhani kama ni kadi alistahili kupewa yule aliyempatia golikipa mpira, si ndio?
Kitu kizuri ni kwamba pia tuko na mshabiki wa Simba hapa. Kuna baadhi ya maswali pia anaweza katujibu. Mandala, naona kuna maswali hapa.
Ya niambie.
Sister anasema kwamba kulikuwa hakuna haja ya kadi nyekundu kutoka kwa makosa ya goalkeeper wa Mashujaa.
Unajua mashabiki wa Yanga wao wapo kimiamko, hawapo katika mfumo wa mpira ulivyo. Unajua unapoongelea ligi ya Tanzania ni ligi ya watu wawili ya Simba na Yanga. Unapoongelea Simba na Yanga, nyinyi waandishi kuna mashabiki wa Simba na wa Yanga humo. Askari kuna mashabiki wa Simba na wa Yanga. Marefa kuna mashabiki wa Simba na wa Yanga. Polisi kuna mashabiki wa Simba na wa Yanga. Kubebwa sio Simba tu anabebwa. Nisikilize kauli ninayokuambia. Kuna hili swala naloongelea huku kubebwa, sio Simba tu anabebwa.
Kwa hiyo unakiri mmebebwa.
Huyo nisikilize.
Unakiri mmebebwa.
Narudia. Isikilize kauli kwa umakini utanielewa. Shabiki wa Yanga hawezi kukwambia haya maneno. Ligi ya Tanzania ni Simba na Yanga na ndio timu kubwa. Nyinyi wenyewe waandishi hapa mlipo, kuna Simba na Yanga. Marefa kuna Simba na Yanga. Kwa hiyo haya matokeo yanayolalamika huyu kwamba Simba kabebwa, hata Yanga kuna mechi tukichambua, kuna mechi nyingi Yanga kabebwa.
Kama mechi ipi kwa mfano?
Mimi huwa naongea ukweli.
Ah, ngoja.
Sikiliza nikwambie.
Dada au kibeo unaongea nimekusikiliza.
Sikiliza nikwambie. Tanzania Prison, tulia.
Wewe ungeniacha niongee.
Tanzania Prison anacheza na Young Africans. Yanga anashinda goli 4, si ndio? Goli moja ilikuwa la mkono la Bacca, si ndio? Toa lile goli moja.
3.
Yanga anacheza na Dodoma. Kulikuwa na penati ambayo Dube alipewa pasipo penati. Alishinda goli ngapi? Goli 4. Toa goli moja. Weka mechi ya Simba na Pamba. Ile mechi Simba hakustahili kushinda. Pamba walisawazisha, ikaonekana kama akafanywa faulo wakati kagongana yeye na beki wake. Si ndio? Mechi ya Fountain Gate na Simba. Fountain Gate anapewa kadi nyekundu goalkeeper. Fountain Gate anaenda kushambulia, kapata goli. Tunaambiwa Kamara kafanywa faulo. Si ndio? Game ya Prison na Simba. Simba anashinda goli moja, si ndio? Mbeya. Golikipa wa Tanzania Prison kafanywa faulo na Ateba. Ateba anafunga walete kati. Game inaisha 1-0, si ndio? Game ya Mashujaa na Simba kule Kigoma ilikuwaje?
Simba alishinda 1.
Ilikuwaje?
Simba alishinda moja.
Ilikuwaje?
Ngoja kidogo.
Haya, game ya Simba na Azam ya kwanza, ya mbili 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 bila, ilikuwaje?
Dada, kidogo. Dada, kuna kitu nikukumbushe. Kuna kitu nikukumbushe, nikuweke sawa. Sababu mmoja mimi niondoke.
Ilikuwaje? Game ya Coastal, mimi mwenyewe nahitaji kuondoka.
Akaongea yeye, zamu yangu anaongea yeye. Ah, unajua kuna kitu kimoja yeye kaongea nilinyamaza.
Endelea, endelea, endelea Mandala.
Zamu yangu anataka ongee, basi nimwache niondoke.
Sema neno. Sema neno Mandala.
Basi
Sema neno.
Tunaongea kwa kupokezana. Yes, kaongea mara ya kwanza.
sawa, kuimba kupokezana.
Zamu yangu imefika. Kwa nini sasa tulie? Ipo hivi, tunapongelea timu kubebwa, sio lazima wabebe katika matokeo uwanjani marefa. Hamna mbeleko kubwa Yanga aliyobeba kama kuruhusiwa kudhamini vilabu zaidi ya 7 hapa kwenye ligi kuu. Hakuna mbeleko kubwa Yanga aliyopewa na bodi ya ligi kama GSM kudhamini vilabu zaidi ya kimoja kwenye ligi.
Hamna sheria wala kanuni inayomlimit GSM kudhamini vilabu.
Nisikilize, no, nisikilize. Nisikilize. Nisikilize basi. Dada, mimi kipindi unaongea mimi nimenyamaza, ndio maana kuongea.
Endelea.
Watu kwa unyamaze, usikilize.
Endelea.
Mimi unapoongea mimi nakusikiliza.
Usije ukakimbia.
Tukiwa tunabishana hapa tutakuwa tuelewani.
Endelea.
Ili nimpe elimu, nimsaidie na familia yake na faida na ndugu zake Yanga. Mdhamini, narudia. Kwa nini watu wanamtolea vidole GSM kitu asichokijua hawa? Kuna mwekezaji alafu kuna mdhamini. Mdhamini anaruhusiwa kudhamini vilabu hata 100 kwenye ligi, sio mwekezaji. Kwa sababu ili uwe mwekezaji katika vilabu lazima uwe mwanachama na mshabiki wa hiyo timu. GSM sio mwanachama wa Yanga.
Sio mwanachama.
Hana kadi ya Yanga.
Sio mwanachama.
Usitaki kupotosha umma, namuuliza au mwandishi. Jamani, Ghalib GSM hajapewa kadi ya mwanachama wa Yanga. Kadi anayo wanachama wa Yanga na shabiki wa Yanga. Kipoto na kanuni za mpira.
Tuletee uthibitisho kwamba GSM ni mwanachama.
Ngoja basi. Dada, ngoja basi utaongea. Yaani maana kuongea tulia na utaongea, mimi ninapokusikiliza. Engineer au Ghalib GSM hana sifa ya kudhamini vilabu vinane kwa sababu ni mwanachama wa Young Africans. Kuepusha upangaji wa matokeo. Tunaona Yanga mafriends hawa hapa machawa wanatangulia kwenye mechi siku 4 kabla. Wanaenda kukaa vikao na viongozi wa timu fulani, utashangaa Yanga anashinda goli 4. Na kupa tafsiri sahihi. Yanga akienda kucheza mkoani ligi kuu anashinda goli hadi 5. Akikutana na mechi ambazo zina upinzani kufunga goli moja shida. Jana kashinda goli ngapi Zanzibar na Mlandege? Yanga. Juzi mechi ya nusu fainali kashinda goli ngapi? Mechi za ushindani hizo. Klabu bingwa itakuwa pande goli moja alipata. Mechi zao za kutia hela za GSM ndio anashinda goli 6-6. Upangaji wa matokeo upo kwenye marefa tu. Una njia nyingi. Hamna mbeleko kubwa Yanga aliopewa kama kuruhusiwa kudhamini vilabu vingi. Kama kijui iko kitu.
Je, Simba ni GSM?
Umeona maswali sasa?
Swali, Simba ni GSM?
Oya.
Mimi nataka kama mmemaliza ondokeni, lete vitonge. Tuzungumze na wanaokutazama. Mchezo leo mmeshinda goli 2-1.
Ndio.
Hebu ondoa ukakasi, uhalali wa zile penalty kwa upande wenu na refali hajakosea wapi?
Ndio.
Zungumza wewe kwa sababu
Yaani sikia nikwambie, mchezo ni mpira, ni mchezo wa pressure. Huu mpira ulikuwa ushaingia pressure, ataitoka mapema. Kama uliangalia toka nje ya mashabiki kulikuwa kuna pressure kubwa. Huu mchezo ulibadilika siku zote, hao mashujaa wanakuwa wagumu kwa Simba. Tuna taarifa za uchawi kama kule goli kutoka sisi mpaka hata watu wa. Kwa hiyo kuna muda mchezo unaingia na pressure, huwezi kumlaumu refa moja kwa moja. Hauwezi kumwata kirefa moja kwa moja. Simba na Yanga kama analalamika kubebwa, ndio vilabu vinaongoza kubebwa. Mimi sikatai, Simba inabebwa, Yanga inabebwa. Huo ndio kweli usiofichika.
Mimi nimekuuliza swali, Simba GSM?
Yanga, narudia, Yanga anabebwa, Simba anabebwa.
Simba GSM?
Sio point ya kuja kwenye vikwaza kusema Simba inabebwa, ije lalamika mashujaa.
We Simba we Simba umekobolewa 4 na we ni GSM.
Mechi ya leo dhidi ya Mashujaa kuna kubebwa, kuna chembe chembe zote za
Simba haijabebwa leo. Leo mechi ilikuwa ina pressure. Yanga, nisikilize. Yanga sikiliza kitu msokijua. Sisi tulisahau kwamba kuna mfumo wa kucheza mechi. Yanga alicheza mechi yetu, sisi tulisahau. Kwa hiyo tushakumbuka. Ubaya unaendelea vile vile, na sisi tunacheza za kwao. Na sisi tunacheza za kwao. Sisi tuko bize kutetea nchi, sisi tupo nusu finali shehe. Sisi hatujacheza kombe la sherehe. Lile sio kombe walochukua wao. Ile ni sherehe za mapinduzi, wamepewa zawadi. Kombe lazima lisainiwe kafu, lile kombe linajulikana kafu.
Wewe ndio ulikuwa bingwa mtetezi.
Zile ni sherehe za mapinduzi.
Wewe ndiye bingwa mtetezi, umelikimbia.
Ndio maana hata Simba msimu uliopita, nisikilize sawa, msimu uliopita Simba si alichukua ile kombe, lakini sisi wana Simba hatusemi kama Simba msimu uliopita tumechukua ubingwa.
Wewe ndio bingwa mtetezi, umelikimbia. Sasa
Tumesema hatujachukua kombe lolote msimu uliopita kwa sababu zile ni sherehe za muungano. Kombe ligi kuu, kombe FA, kombe shirikisho ndio kombe. Zile ni sherehe za muungano. Lazima waelewe kwa kitu sana shupaa.
haya, nakuuliza swali.
Na ukimuona shabiki, nisikilize, no. Ukimuona shabiki anakwambia ile kombe kubwa, huyo shabiki akapimwa akili zake, ana zero brain.
Na Simba GSM?
Sikiliza, mimi sasa hivi Yanga jinsi walivyoumbuka katika hii kesi ya kasi, Yanga alivyoumbuka, Yanga yani hajawahi kushinda hata kesi moja. Mimi nina uwezo wa kwenda hapa.
Na Simba